E bwana, unaambiwa Nabii Suguye kutoka pale WRM ameweza kuitabiria Simba ushindi kwenye mchezo wake wa fainali dhidi ya RS Berkane na kuweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbuke kwenye mechi ya duru ya kwanza ya fainali Nicholas Suguye aliweza kutabiri Simba wapo gizani na Simba wakaweza kupoteza mechi goli 2-0, lakini hatua ya mechi ya nusu fainali nabii huyu huyu Nicholas Suguye aliweza kutabiri kama Simba atatinga hatua ya fainali na itakuwa haikamatiki. E bwana, unaambiwa kwanza, kabla ya yote ni kuombe uweze kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii ya Bongo Complex ili uweze kupata habari nzuri zenye uhakika kama hizi. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Tunaendelea. E bwana, unaambiwa matukio mengi ambayo mtumishi wa Mungu huyo Nicholas Suguye anakuwa akitabiri juu ya klabu ya soka ya Simba yanakuwa yakitimia sana mara kwa mara, lakini na sasa hivi tena kwa mara nyingine tena ameweza kugeuka na kuitabiria Simba kuweza kuchukua kombe la Afrika. E bana, hii itakuwa na historia kushangaza. Tumeweza kushuhudia figisu nyingi sana za Simba kubadilishiwa uwanja, mara kubadilishiwa refa, lakini Mwamba amesema kiza totolo ndiyo ishara ya mapambazuko, na unapoona maji yametulia basi ujue hapo kuna kina kirefu. Simba sasa hivi design fulani kama wametulia sana, hawaongei kitu chochote tokea wabadilishiwe uwanja, tokea wabadilishiwe refa, wamefocus kwenye mazoezi tu. Lakini watumishi wa Mungu wamekuwa wakiunganisha nguvu mara mara kwa mara ili kuhakikisha mnyama anafanya miujiza pale kwenye ardhi ya Zanzibar pale. Bwana, mimi kwa upande wangu ninaamini sana maneno ya watumishi wa Mungu kama yanaweza yakaisababisha Simba kuweza kuchukua kombe la Afrika na vitu vinginevyo vingi tu sana. Lakini kwanza kabla ya yote nikusii usiache kusubscribe channel yako hii ya Bongo Complex ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka.